Yes, ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, we are back again. Tumerudi.
Yeah.
Yaani lazima kwa Mswahili yoyote unaweka Kiingereza kidogo ili kuonyesha userious.
Lazima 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 kuonyesha userious fulani kwamba hawa bwana wako serious.
So we are back again, manake tumerudi kwa msisitizo na userious wetu wote kama mawakala wa mabadiliko.
Tumerudi tena now wa mabadiliko ya dunia.
Nataka nianze na swali la kizushi. Sterling number 2, niambie kwenye simu yako, kwenye iPad yako, kwenye chochote unachoweza kukitumia cha mawasiliano, app gani unaitumia mara kwa mara?
Naam. Naam. Ah, okay.
Application gani unaitumia mara kwa mara?
Mimi zipo nyingi sana ambazo nazitumia mara kwa mara.
Application ni hivi vidude hapa kwa mpenzi mtazamaji.
Yeah.
Ni hivi vidude hivi.
Yeah.
Yes, so ni kipi ambacho unabonya bonya kila mara?
Oh, okay. Wakati wote.
Mostly top 5, nataka top 5.
Most top 5. Okay, ya kwanza ni Bible. Bible ya kwanza is the first app ambayo naitumia, mtumishi wa Bwana.
Yeah. Najua mtumishi.
Ya pili ni app ya Dr. Myles Munroe. Hii ni workshop ya vitabu.
Mafunzo ya vitabu, eh? Okay.
Ya iko sana. Ya tatu ni Instagram. Ya nne natumia sana WhatsApp. Then ya tano hii ni Facebook.
Facebook, eh?
Yeah.
Na hizo ndio top 5 zako.
Yeah.
Nikwambie zangu.
Niambie.
Okay. Ya kwanza yenyewe kabisa, ya kwanza kwanza Biblia. I mean Bible, mtumishi lazima huwa unapitia pitia vitu muhimu.
Mtumishi wa Bwana. Amen.
In fact, ya pili yenyewe itakuwa Instagram. Instagram inaenda pamoja na WhatsApp.
Na WhatsApp. Naam.
Mara nyingi nikiangalia WhatsApp mara nyingi kwa sababu ya watu wanitafuta sijui na issue gani, kama kupiga tu simu na nini. So WhatsApp na Instagram vyote ni kama vinaenda kwa range moja. Kwa sababu napendaga nikifungua niangalie vyote kwa pamoja and then nitoke niendelee na mambo mengine.
Okay.
Yenyewe Facebook mimi siangalii sana.
Naam.
Sipitii kabisa.
Twitter unayo?
Twitter nilikuwa nayo ishanishinda. Ikanishinda mambo mengi.
Okay. Yeah.
Muda mchache mambo mengi nikaona no, vingine wacha niachane. Na but ukienda nani unaweza ukapata kabisa hata address yangu ila nishasahau No, it's too much for me.
Nayo. Okay.
So ya tatu yenyewe game.
Oh.
Tumia game.
Game.
Yes.
Okay. Safi.
Game. Nina tu game, nina tu game twangu hapo.
Good.
Ni vibaya kucheza game. Nina tu game twangu.
No, sio vibaya kucheza game. Kucheza game sio vibaya, ni vizuri. Ni good habit na ningependa kumshauri ndugu mtazamaji ajenge tabia ya kucheza game kwa sababu kuna vitu unavyovipata kwenye game. Binadamu tuna njia nyingi sana za kuweza kujifurahisha au kurefresh mind kwa namna ambavyo tunaweza.
Yeah.
Ila kucheza game ni njia bora zaidi au njia nzuri zaidi. Hasa kwa umri wako huu. Kuna mambo mengi sana ambayo unakumbana nayo na unahitaji kufanya maamuzi ya haraka. Sasa kitaalamu, wataalamu wanakuambia mtu anayecheza game anakuwa na uwezo wa kufanya maamuzi ya haraka zaidi ukicompare na mtu ambaye hachezi game.
What? Hebu rudia.
Wewe mtu unayecheza game au unatumia application za game muda mwingi au wakati mwingi katika hali ya kufanya refreshment, inakujengea uwezo wa kufanya maamuzi kiuharaka zaidi.
Aha. Aha. Yes. Yes.
Na si maamuzi tu, maamuzi ya usahihi na ya ushindi.
Maamuzi ya usahihi na ya ushindi.
Na ya ushindi. Kwa sababu take it serious.
Kwa hiyo unaniambia niongeze muda wa kucheza game?
Icheze game katika hali ya kumaanisha, kwa sababu akili yetu, akili ya binadamu iko katika, yani unavyoizoeza, ukizoeza ugumu inazoea.
Ehe.
Ukizoeza kuchukua action kwa haraka, inachukua hivyo hivyo.
Wow. Yeah.
Kwa game, kwa mfano unacheza game, inakucommand huku, hapa lazima ushinde.
Wow.
Na ukifeli unaona nimecollapse, inasababisha pointi zangu zishuke. Ile inakuumiza, inachangamsha akili, una fight ili uweze kushinda.
Lazima ufight. Aha.
Na ndivyo katika maisha na maamuzi. Wow, you are good.
Wow. Wale waliokuwa wanasoma eti mkubwa mzima anacheza game sasa.
Na
Umeona sasa kumbe ina afya.
ina afya, ina afya.
Alright, so nimependa na umeni encourage kuendelea kucheza game, so japo huwa sichezi kwa wakati wote, muda ambao naona nimechoka, so narudi, acha ni refresh.
Na kwa wakati wote. Na okay.
Kumbe pia na pia nina strengthen mind yangu.
Na kila kitu kina kiasi, kina kiasi chake, kina faida yake.
Kila kitu kina kiasi na kila kitu kina faida yake katika maisha yangu.
Na
Okay, so app yangu nyingine YouTube.
wow.
Siachi kwenda YouTube kwa sababu nadhani dunia imehamia YouTube.
Yeah. Imehamia YouTube.
Yes, lakini pia notes yangu nyingine nani app yangu nyingine ambayo mara nyingi mimi sikosi kuipitia ni ya notes.
Notes.
Kwa sababu ninakosa ingine vitu vingi, naweza kupata ideas everywhere na haijalishi niko wapi, nikapata tu wazo la kimungu. Siamini sana kichwa changu, na kwa sababu siwezi kuwa na daftari na peni kila saa, so nina simu.
Keep recording.
Yes, so I do record.
Safi.
So nikienda nikatulia, nikirudi, nikipita tu kwenye app, nani notes zangu, okay, nakumbuka it was this, it was this. So ile idea yote inashuka chini, so naifanyia kazi, kama ni kuandika naandika.
Safi, nimeipenda. Ni muhimu sana kuwa tunahifadhi mawazo yetu tunayopata.
Yes.
Wanadamu tunawaza vitu vingi. Sasa hivi naweza kupata wazo la biashara ambalo lingeweza kubadilisha maisha yangu kabisa.
Yeah.
Ila baadaye nikawa silikumbuki tena na sikulirekodi.
Ukumbuki unaliacha.
Kwa hiyo itakuwa limepotea hivyo.
Yes. Of course, yeah.
Limepotea hivyo, limepotea.
Na Mungu anasema na sisi kupitia mawazo. Mimi since nilipogundua hilo niliheshimu sana kila wazo lililopitia kwangu.
Anasema sisi kupitia mawazo. Naam.
So mimi kichwa changu sijaruhusu kitumiwe na mapepo, kitumiwe na mashetani au mawazo ya ovyo.
Naam.
So naamini kila wazo linalokuja Mungu inawezekana anasema na mimi na kuna namna anataka kunipeleka mahali.
Ni jema.
Kwa sababu siwezi kurekodi kila kitu, yani kichwa changu hakiwezi kusave kila kitu. So naamini katika kuandika, ndio nakuja kukaa chini na litafakari lile jambo.
Kuandika. You are good. Mtazamaji naye abadilike au ana keep record.
And that's how, na hivyo ndivyo tunavyotumia simu zetu.
Simu zetu.
Na kama meza kuu hii ya mawakala wa mabadiliko, ni vizuri sana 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 kuangalia namna gani unavyotumia simu yako.
Simu yako. Na anavyoitumia.
Kila mtu ana namna anavyoitumia. Kila mtu ana namna inavyompa faida.
Okay, yeah. Na of course inaweza kukuletea faida au ikakuletea hasara. Ni namna tu ya matumizi. Kwa sababu lengo na kusudi, kuna watu wanabadilisha maisha yao kupitia hichi kifaa tunachokitumia.
Matumizi. Yes.
Na wewe pengine unacho ila bado unaona kinakutia hasara, unaendelea kugharamika kila siku na kukusaidia.
Yes. Yes. Yes, yes.
Naam.
Na ni vizuri kuchagua njia iliyo bora, kuchagua jambo lililo bora. App zingine hapa ni nyingi, hii kitu ina apps nyingi sana. Lakini si kila kitu, lakini si kila kitu na I love this.
Nyingi sana. Nyingi sana.
Sio kila kitu nakitumia, sio kila app nabonyeza.
Unabonyeza.
Nabonyeza zile ninazozihitaji kwa wakati na zinazoninufaisha.
Okay, nyongeza tu, nyongeza, yani nyongeza. Yani si kila kitu kilichopo duniani lazima.
Oh yes, si kila activity zinakuhusu.
Lazima ukitumie. Lazima no. Yani kuna kitu kinaitwa vipaumbele.
Yes.
Wazungu wanasema priorities.
Priorities. Ha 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 ha.
Mkazo wetu tuonekane tuko serious kidogo.
Woo!
Yeah.
Priorities, yeah.
Katika maisha haya kila mtu lazima awe na kipaumbele.
Na kipaumbele.
Na kipaumbele chake. Na kipaumbele chako kinatengenezwa na vipo. Kuna vitu vingi sana.
Yes.
Maybe leo kuna watu wanacheza mpira, kuna watu wanaweza siasa, kuna watu wanaweza kuimba.
Yes. Yes. Yes.
Lakini uangalie hata huyo mtu haitakiwa, yani unakuta mtu una uwezo wa kufanya vitu vyote na unatamani kufanya vitu vyote, ila huwezi kufanikiwa katika kila career.
Yes. Yes. Yes.
You must focus on one.
Yes.
Lazima ufocus kwenye kitu kimoja kwanza.
So lazima uwe na kipaumbele.
Lazima una vipaumbele ndio.
Sio kila kinachovuma mjini ni cha kwako. Sio kila msemo unaovuma mjini unakuhusu.
Sio cha kwako. Naam.
Sio kila kituko kinachotokea mjini lazima nao uhusishwe nacho.
Naam.
It's so unfortunately.
Okay. Good.
So unfortunately tunafanya hivyo kuonyesha userious. Tuko serious.
Msisitizo. Yeah, msisitizo.
So na tunachotaka kusema tu, tafuta vipaumbele, yani yale mambo ambayo kwako ni muhimu sana.
Hayo.
Yachukue, yani be part of it, yani kuwa sehemu ya hivyo. Mara nyingi kinachotupoteza, si niseme watu wa Mungu au tuseme vijana, tuseme general, wote la kijamii, yeah.
Tuseme tuwote tu general kwa sababu ni tatizo la kijamii. Naam, tatizo la kijamii.
Tatizo la kijamii, yani especially kwa mijini. You see, kwa kijijini vijana focus kubwa inakuwa ni kilimo. Mzazi atahakikisha kwamba anaenda shamba, tunapalilia shamba, lazima aende na kijana wake.
Wamefocus kwenye kilimo. Naam.
Mijini tunapoteza network, tunakosa focus, tunakosa kuwa na vipaumbele, hatujui nini unachotakiwa kukisimamia wakati huu. Yaani wale wazee wanaofanya kiki, wale wazee walioumbiwa ili kututengenezea tu distraction, kwa sababu kiki ni distraction.
Yeah, of course.
Umeelewa?
Nimeelewa vizuri.
Kuna watu ambao wamepakwa mafuta ya kudistract, wako kwa ajili hiyo.
Na wapo kwa ajili hiyo.
Kijana, ukiwa na kazi ya kutafuta hizo distraction, zinahamisha akili yako, utachelewa sana. Lazima utafute kitu gani kinakuhusu kwa wakati gani, uwe na vipaumbele. Kama ambavyo tumezungumza, app ya simu ina apps nyingi sana, lakini sio kila app naigusa.
Nyingi sana.
Zingine zinakaa hapa kwa sababu zinalazimika kukaa hapa, wenyewe wenye simu yao walikuja wamekibandika hicho kidude, lazima kikae.
Unatakiwa kuigusa. Kuwepo kwa simu. Wenye iPhone yao.
Otherwise, ndio maana lazima unaweka weka hapa.
Naam.
Umeona? Walikuja wamekibandika hicho kidude kiwe hapo. So huna option, utakiacha tu, lakini it has nothing to do with my life.
Naam.
Kwa sababu hakuna kitu naelewa kuhusu hicho au sina matumizi nacho.
Kuhusu hicho.
Kwa mtu yeyote katika maisha ya kawaida akileta distraction, akileta kiki, akileta nini, zikavuma, I have nothing to do with it.
Kwa sababu sio kipaumbele cha kwako.
Sio kipaumbele changu. Mimi nina vipaumbele vyangu na naendelea kufocus navyo, nahakikisha kwamba nimevisukuma mpaka kitu kifanye nini? Kilete maana.
Kilete maana, kilete maana. Naam, hilo ni la msingi sana.
Yes.
Hilo ni la msingi sana katika kila kitu, yani katika kila kitu katika maisha unahitaji kuwa na vipaumbele.
Na ukimaliza moja utashangaa hili likiisha lingine litakuja kwa utaratibu mzuri tu.
Lingine Na siri kubwa iliyopo, kipaumbele chako kinainua vitu vingine.
Yes.
Yaani kama mimi ni footballer, footballer nikiwekeza sana nguvu zangu nyingi itainua utajiri.
Yes. Twende afu tutarudi tena.
Okay?